Mambo madogo haya. Haya, niandikie namba yako hapo. Wakati mwingine fikiria mara mbili mbili. Usisahau kwamba kuna mtu kama mimi.
Sawa, lakini mwanzo kama ilikuwa naona haya.
Sasa una haya na nini sasa? Ama unipendi?
Hapana, mimi sema oh.
Usionee haya mtu unayempenda. Sawa, nakuwekea 50,000 hapo. Hiyo 30,000 utalipa huko kwenye unadaiwa, hizo 20,000 utafanya mambo yako madogo madogo.
Sawa, asante, mimi nashukuru. Mimi ndo maana nakupenda.
Kweli?
Ndio.
Una hakika ama ongea?
Mimi siwezi kudanganya.
Ha? Basi hamna noma.
Si twende nyumbani leo tukakupikie, tushinde sote mpaka jioni.
Hii nayo nimeipenda.
Aya, ungependa kupikia chakula gani?
So jua tena na Miss Chips kuku bwana.
Mimi nitakupikia chakula cha Kiswahili.
Wow. Basi sawa, nitashukuru.
Twende.
Tuko maeneo. Filosofika tupa, maeneo yanakuza, kenge, bwegi, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Mshipa,
Naam.
hivi unajua ni kwa nini nimekutoa pale ofisini na kuleta huku?
Sifahamu.
Nimekuleta huku kwa sababu tunatakiwa kujadili kuhusiana kwamba kama sio leo jioni basi kesho tutakuwa na mkutano, na mkutano utajumulisha kati yangu, wewe, Dari na Ganda. Mkutano wenyewe unazungumzia uhalifu uliokithiri hapa kwetu maeneo. Kumbuka kwamba tumekula kiapo kwa ajili ya kuitumikia nchi yetu, lakini sasa tatizo ni kwamba inafikia mahali sisi ambao tunatakiwa kuitumikia tunaitumikia kwa njia mbaya, na hiyo ndio inatokea kwenu sasa. Nyinyi mnashirikiana na wahalifu, na ndio maana yake uhalifu hauishi. Sasa nimekuita hapa kuja kuzungumza kabla huo mkutano. Nitakuwa vizuri sana kama tutashirikiana ili tuweze kupoteza uhalifu.
Sawa, nimekuelewa. Ondoa shaka kuhusu hilo. Na kuahidi tutashirikiana pamoja na Afande Ganda, kwa sababu kila mahali ama kila stage ambao huwa wanasimama, vile tunafahamu, tutajua jinsi gani tutakavyowataka. Kwa hivyo nikutoe hofu tu kuhusu hilo, tutashughulika na kila kitu tutaweka sawa.
Mimi niseme sina hofu kwa hilo. Cha msingi tu ni tuzingatie hili ambalo tunalizungumza.
Sasa unajua vipi? Mimi nimefurahi sana kwa sababu ume keep promise yako ukaniletea pesa zangu. Sasa na mimi Nimekupangia program nyingine ambayo itakuwa safi sana kiupande wako wa kazi. Sawa. Najua hizi mbio mbio nyingi za polisi na nini, naona wewe ni kama umezichoka. Sasa mimi nataka nikupatie kazi ya wewe ya kutransport peke yake. Sawa. Kazi ni ya kupeleka mzigo. Ukifika huko sehemu unakwambia ni mahali fulani, unaenda bwaga mzigo, unarudi. Sawa. Hii kazi ya field hino, kuna kijana ambaye namtafuta sasa hivi, nimweke huko field. Lakini wewe nataka ukinifanyia kazi ya transportation peke yake. Sawa.
Sawa bosi, mimi labda tu nikutoe shaka tu sababu kila kipindi kile ulikuwa na changamoto sana. Kulikuwa na mambo mengi, ndio maana biashara ikawa vile, mpaka ikaja vile, mpaka tukawa tuelewani. Lakini kwa sasa nashukuru Mungu nilitafuta hiyo pesa na nikakurudishia hiyo pesa. Kwa sasa ningetaka hii kazi uipange vizuri, alafu na mimi nipate muda wangu vizuri wa kujua kueleza wale customers wangu kwenye nitapeleka mizigo vizuri, yani upange hii kazi iwe vizuri ili iwe rahisi sana kufanya ile kazi iwe soft sana.
Wewe kuhusu mtaa wako achana nao. Mtaa wako nitatafuta mtu ambaye utampa hiyo kazi. Wewe nataka nikupatie kazi ya kutransport peke yake. Sawa. Kwa hiyo kuhusiana na wateja na nini, hiyo tutapanga baadaye, lakini kwa sasa nataka nianze kukupatia kazi ya kutransport mzigo peke yake.
Oh.
Sawa.
Hasa kama ni hiyo ya kutransport hiyo haina shida hiyo. Hiyo haina shida kwa kuwa kutransport ni kitu rahisi sana kuliko kukaa pale mtaani. Kwa hiyo itakuwa na advantage hiyo. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na wewe katika hilo wazo hilo, basi tuko pamoja. Mimi sioni kama ni shida. Hakuna shida yoyote.
Sawa basi, acha tuende home pale, alafu nione venye tutapanga, ndo nione nitaanza kukupeleka sehemu gani kupeleka mzigo. Sawa.
Hamna noma basi.
Kwa maana si unajua niko na ushahidi wako.
Fahamu.
Sasa endapo utaenda kinyume, si unajua ushahidi niko nao, kitu nitafanya, nitapeleka hili swala kwa wakubwa. Sasa muone kama mtaweza kuendelea na kazi ama itakuwa. Mimi ninachokihitaji hapa ni tuweze kushirikiana, kwa sababu nyinyi tayari mna uhusiano na hawa watu, itakuwa rahisi kuwapata kwa sababu mnajua ni sehemu gani wanapatikana. Sio tushirikiane na tuhakikishe tunatokomeza uhalifu ndani ya maeneo.
Ondoa shaka kuhusu hilo, kila kitu kitaenda sawa.
Kama unachoongea una uhakika nacho ni sawa, kwa sababu wewe unamjua Gari vizuri. Ni juzi tu ametoka China kwa ajili ya mafunzo, na hii yote ni kwa sababu gani? Uhalifu. Na kipindi hata akiondoka uhalifu ulikuwa upo, lakini ulikuwa una afadhali. Sasa hivi umekithiri kwa sababu gani? Nyinyi kama walinda usalama mnashirikiana na wahalifu na uhalifu unazidi kufanyika. Mbona tusiwache hiki?
Ondoa shaka kuhusu hilo, na nakuahidi kama nilivyokuambia hapo awali, tutahakikisha tunawakamata na huu uhalifu maeneo tunasambaratisha.
Sawa sawa. Mimi hicho ndio nilikuwa nataka kukufahamisha, ndio maanake nimekuita huku. Tutakaa kwa meeting tujadili na tuweze kupanga namna gani tutapatana na hawa wahalifu ili tuweze kupoteza uhalifu ndani ya maeneo.
Tuko maeneo.
Sawa.
Naona sasa tunaweza tukarudi zetu kule tukaendelea na majukumu yetu.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika.
Sawa sawa.
Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo.
Babe, vipi ule mpango tuliongea? Unajua alinipromise nini?
Ndio najua. Lakini bado kwa sababu naelewa kabisa uliniambia unahitaji hela. Na kiukweli Bado sijapata kwa sababu kuna mchongo ambao nilikuwa nautarajia lakini haujatiki.
Lakini babe, mbona uko hivi? Unapenda kunipromise vitu na ufanyi.
Kwanza nitangulize samahani mpenzi wangu. Sikukusudia kukuudhi na nisingependa kabisa kuona umekasirika. Sawa? Please mami, nakuomba univumilie kwa sababu pia mimi kule mahali ambapo nilikuwa nimetarajia nimelalamika sana, lakini haikuwezekana. So tafadhali nakuomba, na pia nitahakikisha nafanya bidii ili kesho upate hiyo pesa. Please.
Si kila siku kesho kesho babe, nimechoka na ahadi zako za uongo. Si kila siku kesho kesho kesho, na kesho yako haifiki.
Babe, please. Sawa mami. Hivi kweli umenuna? Ah, mami cheka basi.
No, nataka leo.
Cheka mami.
No.
Please, baby.
No. No. Nataka sahi. Ulini promise leo utanipea tu. Haujanipea kila siku kesho kesho. No babe, nataka leo.
Sikiza baby, nikwambie sawa. Mimi nakuahidi kesho hiyo pesa ikitik tu mimi nakuwekea. Sasa, yeah.
Really babe? Kweli?
Yeah.
Mm.
Cheka basi. Usinune, ukinuna unatoka kama jini hii, hujakaa vizuri.
Mm.
Sawa?
Mm-hmm.
Ah, mashallah baby. Ah, sawa ndio maana. Sasa tufanye hivi.
Mm-hmm.
Kwa sababu mimi kuna mahali nahitajika kufika.
Mm-hmm.
Acha mimi nikuache uende nyumbani. Mimi nami nifike pale mahali alafu kesho nitakucheki ama baadaye. Nikitoka hivi tu nitapita na nyumbani.
Wow. Really?
Come on. Sawa. Okay. Twende nyumbani basi. Cheka basi. Usinune.
Bye.
Alright. Alright.
Nipe dili nkupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni.
Stefan. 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 Una nini? Tangu kuja hapa umesimama umeangalia huko, ni kama unioni. Kwani kuna shida gani?
Hujui shida iko wapi?
Singekuuliza kama najua.
Unajua nini Lulu? Yaani mimi nimechoka na hii hali. Yaani kila wakati tunapanga vitu, tunapanga, tunapanga, tunapanga. Yaani sioni mwafaka wa hili jambo.
Stefan, hapo sikuelewi kabisa. Kwa sababu nimepiga simu tangu niambie tunaenda kwenu. Sasa nashindwa ni kipi kiliendelea hapo katikati, maana nakupigia ushiki na kutafuta kila mahali ambapo najua naweza kukuta, sikuoni. Sijui wajificha, hutaki kuniona ama ni nini? Na mpango gani ambazo unasema tunapanga na hazifanyiki? Ijapokuwa nilienda nikarudi, nilichelewa na nikakueleza, tukapanga tena na ukanipa muda we mwenyewe.
Angalia, si eti kwamba eti sitaki kukuona. Ningekuwa sitaki basi usingeniona hapa sasa hivi. Na kuhusu swala la simu, mimi nimekuwa busy kikazi na ndio maanake sikuweza kuchukua simu zako.
Ni kipi kilikuingia? Kitu gani kiliingia ndani yako? Maana sikuelewi kabisa. Hata mambo yenye unanijibu hayaambatani na yale nakuuliza.
Nimeitikia wito maana naona mapema kweli.
Unajua siku zimesonga na nategemea majibu kutoka kwako, lakini bado sijapata. Na unajua kila kitu kinaenda na wakati.
Ni kweli, lakini bado sijafaulu. Ni kwa sababu naona bosi ni kama amejua ile mitego yote ambayo nilikuwa nimemwekea, Amefahamu na akaitegua, kwa sababu kila mtego wenye nimejaribu kufuatilia naona haujatiki. Alafu pia wakati ule kuweka mitego ni kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia, akagundua ni kwa nini nimeweka hiki na hiki na akamsaidia. Ila siku zote mimi huwa natembea na plan A na plan B. Kwa hivyo bado bosi hajapona bado. Kwa hii mara ya pili yenye nitafanya, nitahakikisha kabisa kwamba ameondoka, na kama hataondoka naona mimi ndio nitaondoka.
Lulu, acha nikwambie tu ukweli. Yaani mimi nimechoka na hii relationship ambayo
Stephanie, unamaanisha nini? Ni kipi hakieleweki?
kwani tumepanga mara ngapi vitu na havitimii?
Ya mwisho nani ameharibu? Ni mimi bado. Sema tu ukweli kama kuna kitu kingine, lakini usiseme ati umechoka na mambo hayaeleweki. Ni nini haeleweki sasa hapa? Ama ni wewe ueleweki? Ni kitu gani kimekuingia?
Hakuna kitu kimeniingia. Hakuna. Sema tu roho yangu inakuwa na uzito kwa sababu mimi na wewe tuna muda sana. Yaani tuna muda mwingi tu. Unajua jinsi ninavyokupenda. Na unajua ni jinsi gani vile ambavyo mimi huwa nahakikisha ni uko sawa kwa kila kitu ambacho nakihitaji. Lakini hebu angalia kipindi hicho chote mpaka kufikia sasa hivi hakuna mahali ambapo tumefika. Tupo hivi tu.
Mimi kama sijasikia. Umechoka. Stephanie, umechoka. Unachoka wakati umeniambia tutoke hapa twende kwenu. Umechoka. Ndio maana nakupigia simu ushike. Unaniambia ulikuwa busy.
Mimi sijakataa kupokea simu yako, lakini nilikuwa busy kikazi. Hicho ndio kitu nimekwambia. Kwa hiyo mimi labda tufanye hivi, uniruhusu niende nimalize shughuli zangu za kikazi, kisha mimi sasa ndo nitakupigia simu tupatane na tulijadili hili kwa kina.
Sawa.
Umekasirika?
Mbona nikasirike? Si uko busy?
Huu muda mchache ndo niko busy, ndio maana yake nimekwambia uache tu nikamalize haya majukumu ya kiofisi, kisha mimi nitakupigia simu ili tuweze kuonana na tujadili hili jambo kwa kina.
Sawa.
Nipe dili nkupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani,
Sawa. Lakini unajua kila kitu kinaenda na wakati, na kadri tunavyochelewa kufanya hili jambo, kuna mambo mengine yanaweza kutokea hapa katikati, na unajua kuna vitu vingi sana vimesimama kwa sababu ya huyu bosi. Unajua bosi kuwa hai inaleta shida sana.
Kwa hilo usiwe na shaka nalo, kwa sababu bosi sio mjanja na hana ujanja wowote, na hii plan B yenye napanga haitachukua muda, bosi ataondoka kwenye huu uso wa dunia.
Sawa, mimi nakuamini na utendakazi wako na umahiri wako katika hizi kazi, najua ni muda mfupi sana utafanikiwa kumpata huyu bosi, lakini naomba ufanye haraka zaidi.
Ni sawa sawa, toa shaka kwa hilo.
tuko maeneo.
Very soon bosi hatakuwepo.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo Miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo,
Pole. Nimekuweka muda mrefu.
Hapana, wala hata usijali.
Vipi basi, si twende ama?
Ni sawa, tutaenda, lakini tunataka tuzungumze kidogo. Mimi kwanza nataka niseme hivi. Nataka nikushukuru kwa kujitolea. Unajua kwa huu muda mchache ambao tumejuana, kuna vitu vingi sana ambavyo tumefanya ambavyo sikutegemea kama tungeweza kufanya, lakini vimeweza kufanyika. Kwa hiyo nikushukuru kwa hilo, na nikuahidi tu kwamba kila ambacho tulikipanga kitaenda kutimia karibuni.
Hata pia mimi nangoja hivyo.
Sawa. Mimi niseme hivi kwa sababu umejitolea kwa ajili yangu. Mimi kitu ambacho naweza sema saa hii ni kwamba kesho ama kesho kutwa niwe sasa utachagua tunaenda kwenu ama kwetu kwanza.
Mimi si nilikwambia tayari tunaanza kwetu.
Basi sawa, tutaenda kwenu nikajulikane, alafu na wewe tuende kwetu nikajulikane. After hapo ndani ya siku 2-3 hivi.
tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo.